Mwenendo na mtindo katika kanisa la mahali. Andika hiyo. Tulipotoka, tulikuwa tunachambua kanisa lilivyopatikana. Tulikuwa tunachambua namna kanisa lilivyopatikana. Tukamaliza, tukaangalia aina mbili za kanisa. Moja ikiwa ni mwili wa Kristo, Universal Church, ulimwengu wote unaitwa kanisa la Kristo. Lakini pia wanapokusanyika mahali pamoja panaitwa kanisa. Kwa hiyo zote hizo mbili ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu wa kwanza ni watu wanaoamini wanaitwa kanisa, eklesia, kusanyiko lililoitwa. Kwa sisi tumeitwa kutoka kwenye dhambi, tumehamishwa, tumeketishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, tumekuwa watoto wa Mungu, tunaitwa kanisa. Lakini when they meet at a certain place, mahali fulani kama hapa, linaitwa kusanyiko la kanisa au kanisa pia. Kwa a location can have a church na ikaitwa church specifically. Kwa kanisa inaweza ikawa watu au inaweza ikawa mahali au kusanyiko lililoko mahali fulani. Kanisa ni watu, lakini kanisa pia ni kusanyiko. Watu aina gani? Believers, waamini. Tumesoma huko nyuma. Lakini ngoja nikupe perspective nyingine kanisa lilivyotengenezwa kama alivyoandika Isaya. Kuanzia juzi nilikuwa nausikiliza na kutafakari kwenye tenses za kisasa. Wimbo alioimba Marion Shako. Mnamfahamu? Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Ni za milele, atatenda. Nafsi yangu tumainie. Kama mvua shukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Okay, kiumbe kipya kinatakiwa kiimbeje huo wimbo? Chorus. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake halitarudi. Umeona, anza kusikia tenses eh? Limetimiza mapenzi, aliahidi ametenda, tumainie. Kwa nini tunaimba hivyo? Let's go. Hallelujah. Mara kuna mtumishi wa Bwana ananiangalia hapa kama tunamcorrect dada watu. Yeye ameimba kama Isaya, sina tunaimba kama waamini. Hallelujah. Kwa hiyo unachagua ukae nyuma ya msalaba au mbele ya msalaba. Si ni sawa eh? Hakuna kulaumiana, si ndio? Wewe umechagua wapi? Kuimba kama Yesu hajafa na kufufuka, au uimbe kama Yesu amekufa na amefufuka? Kwa sababu ahadi zote za Mungu katika Kristo ni alafu ina maana unaposoma Agano la Kale unasoma ahadi za Mungu katika Kristo ambazo zimetimia kwa kufufuka kwake. Angalia, Isaya anasema kanisa. Tunaangalia habari za kanisa alafu tarudi hapo. Isaya anasema kwenye Isaya 55 mstari wa 7. Pastor aliona isome.
Isaya 55 mstari wa 7. Mtu mbaya na aache njia yake.
Ngoja kwanza tusome mstari maarufu 6. Tafuteni Bwana.
Mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Ngoja, unasoma kitabu cha Isaya, si ndio? Isaya ni nini? Ni kitabu mojawapo cha manabii, si ndio? Manabii waliandika nini? Ahadi ambazo zimetimia katika nini? Kristo. Luka 24 mstari wa 25.
Si mnakumbuka eh? Okay, mimi nitasoma hiyo, mtumishi atasoma hiyo. Luka 24. Luka 24. Weka pending hiyo. Tuende Luka 24. Luka 24. Hivi Luka iko wapi jamani? Nyuma ya Ufunuo eh? Mbele ya Mwanzo. Mnanitesa. Nyuma ya Ufunuo alafu mbele ya Mwanzo. Nitafute hapo katikati. 24 25 akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini nini yote waliosema manabii, Isaya inclusive, si ndio? Okay. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Hayo ndiyo Isaya alikuwa anaandika, si ndio? Kwa sababu ni mojawapo ya manabii, si ndio maana yake? Good. 27 yasemaje? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, Isaya akiwepo, si ndio? Akawaeleza katika maandiko yote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye, sio mambo yaliyomhusu Isaya, wala sio mambo yaliyohusu mvua, lakini yeye. Twende taratibu, si ndio eh? Twende taratibu. Kwa Isaya anachoandika pale kwa mtazamo huu sasa, ndio maana walipoenda mbele pale hiyo 40 na hiyo Luka 24 44 akasema tena maneno muhimu sana pale. Ngoja tupige na hiyo. 44 akasema, kisha akawaambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia ni kali nilipokuwa ni kali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe. Sema yatimizwe. Good, yatimizwe. Kwa ni ahadi, ndio maana inatimizwa, si ndio? Yatimizwe yote niliyoandikiwa. Aliyoandikiwa nani? Kristo, si ndio? Katika Torati ya Musa, maana yake hizo ni Torah, Pentateuch. Vitabu vingapi? Vitano vya Musa, na katika manabii na Zaburi. Kwa Yesu anasema kwa kufufuka kwake yale yaliyotabiriwa kwa habari yake yametimia. Tuko mpaka hapo eh? Good. Kama ndio hivyo basi anasema ndipo akafunulia akili zao na manabii na Zaburi. Umeona Zaburi eh? Kwa Zaburi yenyewe na yenyewe ni unabii wa Yesu Kristo. Sawa? Sio ya kutumia kuwapigia adui zako. Weka makapi mbele ya upepo, malaika mwana wafuatia. Alafu hapo unamwaza jirani yako. Wakati anayeandika Zaburi anamwaza Kristo. Nani amepotea hapo? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema ndipo anasema mstari 46 akawaambia, imeandikwaje? Ndivyo alivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Sawa? Huo mstari utakuta kwenye maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki. Haupo, si ndio? Ina maana unapataje? In corroborative, kwa kusoma kwa ujumla. Umewahi kusoma kitabu alafu unajua hiki kitabu kinahusu nini baada ya kukimaliza, si ndio? That's how you read the Bible. Haleluya. Kwa ukisoma Mwanzo mpaka Malaki unagundua habari iliyochukua hatamu ni Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Sawa? Sawa. Hizo ndo notes. Unatakiwa uandike hiyo. Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari za toba na ondoleo la dhambi. This is a product of that gospel. Kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Sawa? Tunaweza tukarudi kwa Isaya, si ndio? Isaya 55 mstari wa 6.
Isaya 55 mstari wa 6.
Wa 6.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Mtafuteni Bwana. Na hiyo ni promise, si ndio? Unasoma Isaya, si ndio? So you are reading the promise of resurrection. Mtafuteni Bwana maadamu ana. Okay. Ngoja niwaambie kitu. Kwenye hiyo lugha aliyotumia Isaya. Unajua kwenye Agano la Kale mambo ambayo wanadamu waliambiwa wafanye ndio Mungu alikuwa anafanya. Isipokuwa kwa sababu ya kutokuamini kwao ilibidi wafanye ili angalau kama watangamua kile ambacho Mungu alikuwa anamaanisha. Nitakupa mifano kadhaa. Kwa mfano, kutoa mwanakondoo. Nani kiukweli aliyetakiwa kutoa kondoo? Mungu, si ndio? Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, Yohana 1:45, si ndio? Sawa? Sawa? Sawa. Okay, hekalu. Nani aliyejenga hekalu? Wayahudi, si ndio? Si ndio? Okay. Nani alitakiwa kujenga hekalu? Mungu. Yesu anasema kwenye Yohana 2, libomoeni hekalu hili na nitalijenga kwa muda wa siku. Umeelewa siku tatu hapo eh? Maana yake ni kufa na, si ndio? Okay. Sawa. Baadaye wanafunzi wake walikuja kuelewa alimaanisha nini.
Sawa? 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 Good. Kwa hiyo unaona kama wao ndo wanafanya. Eh? Sawa. Nani aliyemuinua nyoka wa shaba jangwani? Musa. Okay. Nani aliyeenda msalabani? Okay, ni mwanadamu? Okay. Kwa ukiangalia hizo activity, okay, ujenzi wa safina. Safina si ndio Yesu? Okay, Yesu wanadamu ndio amemleta. Lakini wanadamu walikuwa portray anachokifanya Mungu, si ndio? Okay. Mungu akapumzika siku ya saba, wanadamu walikuwa wanapumzika siku ya saba, si ndio? Si ndio? Sawa? Sawa? Hilo pumziko walitakiwa watengeneza wanadamu au Mungu ndiye alitengeneza hilo pumziko katika Kristo? Eh? Ndio maana sisi tunaingia katika pumziko, tunaingia katika raha yake. Ina maana afanyaye kazi ni nani? Haleluya. Haleluya. Ndio maana baba wa imani Ibrahim alipoulizwa na mtoto wake, mwana kondoo wa sadaka yuko wapi? Akasema Bwana ataji. Sawa? Sawa? Ndio maana pale Yehova Yire, maana katika mlima wa Bwana atapatikana. Okay, si ndio? Atapatikana. Aha. Kwa leo tunamtafuta Bwana maadamu anapatikana au Bwana ameshapatikana? Kama walichotabiri manabii ni ahadi, ina maana imetimia. Kama nimeacha gap kwenye akili yako, nitaliziba sasa hivi. Sawa eh? Hatua kwa hatua. Good. Haleluya. Haleluya. Haya, soma sasa. Kwa pale mtafuteni maadamu anapatikana, maelezo yake yanaendelea. Unajua usinyofoe. Do not lift a scripture and make it an orphan. You understand within the context. Unauelewa mstari katika muktadha wake. Sawa? Naomba uendelee sasa. Mwiteni maadamu yu karibu.
Mwiteni maadamu yuko karibu.
Okay. Unajua kuita anaitwaje? Ndio kuamini katika Injili, si ndio? Kwa sababu Petro anahubiri na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa ukaribu wake ni kwa sababu ndani yake kuna wokovu. Is available. Unapozungumza ukaribu hapo ni availability. It's not something you search. Ndio maana muiteni maadamu yu karibu. Haleluya. Sasa tulia kwa sababu chini na maelezo. Saba.
Mtu mbaya na aache njia yake.
Mtu mbaya Sawa.
Na mtu asiye haki aache mawazo yake.
Sawa.
Na amrudie Bwana.
Sawa. Unajua maana ya kumrudia Bwana? Ndio ile Paulo anasema tubuni mrejee. Kwa lugha rahisi ni kuamini, si ndio? Sawa. Tubuni mrejee ili dhambi zenu zinini? Zifutwe. Yohana Matendo ya Mitume 3:10 na ngapi? 19. Good.
Naye atamrehemu.
Naye atamrehemu. Kwa hiyo rehema za Bwana, tunaelewa rehema za Bwana ni katika Kristo. Ni ahadi kwao, lakini sisi ni halisi. Kwa sababu kwenye waraka wa kwanza wa Petro 2:9 anasemaje? We are a chosen generation. Mnakumbuka wimbo wenu maarufu? Wasemaje? Kiswahili? Eh? Unaanzaje? Mbona mnausemaga vizuri? Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Yeye aliyewaita mtoke gizani, mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mlio kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, hiyo sasa ni katika nini? Katika Kristo. Bali sasa mmepata. Kwa hiyo anaposema naye atamrehemu, ilikuwa ni lugha ya kazi ya Kristo, si ndio? Haleluya. Kwa rehema za Mungu ni katika Kristo, si ndio? Good. Tuendelee.
Naye atamrehemu. Na arejee kwa Mungu wetu.
Sawa.
Naye atamsamehe kabisa.
Umeona msamaha wa dhambi eh? Ni ahadi katika Kristo, si ndio? Arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Unajua maana ya kusamehewa kabisa? Ndio ile kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 12 eh? Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali. Sawa. Zaburi ya 32 mstari wa kwanza na wa pili anasemaje? Heri waliosamehewa dhambi zao, heri waliositiriwa, si ndio? Ambao mioyoni mwao hakuna nini ila. Haleluya.
Isaya mstari wa 8 sasa.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu.
Maana mawazo yangu sio mawazo.
Yeah.
Kwa hiyo ni mpango wa Mungu eh?
Yeah.
Sawa.
Wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Ndio maana tunasemaga siku zote wokovu sio kazi ya mwanadamu. Ni kazi ya Mungu. Si ndio? Sawa.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi.
Unajua maneno ya mbingu zilivyo juu sana zimetumika kwenye maandiko mara nyingi kimaanisha kitu ambacho ni kikubwa. Si ndio eh? It's huge. Unlimited. Sawa? Sawa. Hata kwenye Zaburi ya 103 amesema kama mbingu ilivyo juu sana, asema ndivyo rehema za Mungu zilivyo kwao wamchao. Umeona eh? Umeona wingi wa rehema zake? Zaburi ya 100 na ngapi hiyo? Na 3. Nafikiri mstari wa ngapi? Wa 8. Tutatajia. Haleluya. Zaburi ya 103. Unaweza kusoma kuanzia 8 mpaka 12 kwa msaada zaidi.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu.
Unajua ukiwa umepanda ndege unaelewa kwamba mbingu ni juu sana, juu kweli kuliko nchi. Sababu cha kwanza, idea ya kwanza ni mbingu iko pale. Mpaka utakapopita kwenye mawingu ndio unagundua mbingu bado ni mbali. Sawa? Ukiwa umeenda kwenye anga za kawaida unaona mbingu kweli ni mbali. Ukienda anga za kimataifa unaona mbingu ni mbali kweli. Na hapa nazungumza atmospheric heaven. Sawa eh? How far is it?
Kadhalika njia zangu zi juu sana, kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Sawa. Sawa. Sawa, ata explain hayo mawazo yake.
Maana kama vile
Sasa maana, sema maana. Maana maana yake ni explanation of the above, si ndio eh? Good. Kwa inabidi tupate doctrine kwenye hiyo maana, si ndio? Eh? Good. Maana.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma.
Lituma. Umeona neno linatumwa eh? Lakini ametumia mfano wa nini? Mvua kunyesha juu ya nchi. Ikinyesha juu ya nchi lazima izaa. Kwa ile mvua ni figurative ya nini? Ya neno, si ndio? When the word come, ikija chini ni lazima itazaa. Sawa? Na ikizaa, ndugu yangu, inazaa kweli kweli. Haleluya. Isaya anaongea kwa kutumia lugha ya mafumbo. Na basically Isaya alikuwa anatumia mafumbo na akatabiria kwamba Yesu atatumia mafumbo. Sema kama Isaya alivyosema. Alisema kwenye ngapi? Isaya alitumia mafumbo. Haleluya. Najua unaandika, si ndio eh? Isaya alitumia mafumbo. Isaya alitumia mafumbo. Tunaona wapi hiyo? Najua pa kupatia. Isaya alitumia mafumbo. Angalia. Okay. Angalia Yesu alivyonukuu unabii wa Isaya. Ni Yesu au ni mwanafunzi? Angalia kwenye Matendo ya Mathayo 13 mstari wa 14. Baada ya Yesu kutoa mifano ya kutosha na mifano kadhaa kadhaa, alipotoa mifano akauliza kwa nini nasema nao kwa mifano, si ndio? Eh? Good. Aliulizwa kwa nini nasema nao? Akaeleza kwa nini. Akasema hivi 14, na neno la nabii Isaya linatimia. Ngoja tuanze 13. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni. Hajasema wakitazama asema shida yao wakitazama hawaoni. How do you do it? You narrow the message. Wewe niwaambie, kutumia mifano sio lugha ya watu wenye ufahamu. Ni lugha ya watu wanaofundisha ufahamu, si ndio? Siku zote nasema unapofundisha A for apple, lengo lako sio kufundisha apple. Apple inajulikana, A haijulikani, si ndio? Hii ndio A iko kama nini? Watu mifagio na kidumu, mnakumbuka? Ina mkia mfupi. Yaani kama umekaa kwenye basi la blue la njano unaweza usikumbuke haya.
Kwenye sasa nyie mnakumbuka A for apple. Lakini ile A for apple haijakaa vizuri kwa sababu apple na A hazifanani, au sio? Lakini na ile twende turudi kule kwenye A ina mkia. Kwa hiyo lazima ukumbuke kitu yenye mkia mfupi, si ndio? Lakini lengo lako ni kujua A iko kama kata. Kata si unajua? Si mnakaa kwenye chungu pale kijijini kwenu? Juu chungu, E ina kofia kichwani. Kwa kofia si unajua? Kwa kiwaza tu D kofia unajua E. O iko kama, kwa lengo lako sio kufundisha mayai. Kwa sababu anajua mayai. Umeona namna unavyohamisha eh? Unatumia ni teaching aids eh? Unatumia teaching aids ku aid understanding. Sawa eh? Sasa walimu watakuwa wameelewa hapo. Haleluya. Umeona inafanya kazi eh? Kwa alifanya kwa mifano kwa sababu walikuwa hawakiona hawaoni. Eh? Good. Aha. Kwa Isaya alitumia mifano. Kwa Isaya akiangalia juu anaona namna mvua inavyonyesha na haiachi kuleta matokeo, akasema the same neno la Mungu. Eh? Na lenyewe litazaa matunda. Lenyewe litatimiza kile ambacho kimeagizwa. Haleluya. Hiyo iko kwenye Isaya 6 mstari wa 9 hadi 10 kama wataka kuona. Na Yesu alinukuu hapa. Sasa kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na yule nabii Isaya linatimia kwao, linasema kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hao imekuwa mizito na masikio yao hawasikii vyema na macho yao wameyafumba. Hiyo ndio sababu ya kutumia mifano. Wasije wakaona macho yao, wakasikia masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri, sema heri. Heri yenu, heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana ami nawaambia manabii wengi, unaona manabii wanatajwa eh? Na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona wasiyaone, na kuyasikia mnayosikia ninyi wasiyasikie. Kwa manabii kama walitamani, na maana waliandika tamaa yao. Kwa hiyo inspiration ya prophecy of the prophet ni Christ. Tena waliona vitu viwili. Waliona incarnation na wakaona resurrection. Waliona Yesu katika mwili, wakamwona Yesu akifufuka. Eh? Ndio maana Isaya anatabiri, anamuita nani? Emmanuel. Mungu pamoja na wanadamu. Anasema, aya, I see God in the street. Alafu alipokuja wakamuua. Yaani aliyeona akawa inspired, alifurahia. Waliomuona wakamuua. Ina maana Nabii Isaya alikuwa mwamini. He believed in the incarnation. Kristo kuja, mwenye aliona sante, mkombozi kaja. Mungu yuko mtaani, akasema, I'm excited. Akaanza kutoa unabii. Lakini wenzake hawakuwa excited. Wakafikiria namna ya kumuondoa. Mwana tofauti eh? Mwana tofauti eh? Kwa nini wanataka kumuua Yesu? Kwa sababu hawakumwamini. Haleluya. Haleluya. Kwa manabii walihubiri habari za Yesu Kristo. Ndio maana walizishangilia. Kwenye Warumi 11, Waebrania 11 mstari wa 39 anasema hao wote wakafa katika imani hawajazipokea hizo ahadi. Kwa hiyo aliandika ahadi wakazifurahia, lakini walishangilia kutokea kule. Alafu wakafa hawajaziona. Umeona eh? Waebrania 11:39, sio 36, 39. 39. Haleluya. Haleluya. Kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana ni lipi? Tunaanze Yohana 1. Tunaenda kuangalia kanisa hapo. Yohana 1 mstari wa kwanza. 1 mstari wa kwanza inasemaje? Yohana 1 ni maarufu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Okay. Kwa hiyo Isaya aliona neno likifanya kazi yake, likitimiza mapenzi yake. Yohana anatuambia neno hilo ni God himself. Eh? Hello. Neno hilo ni nani? Kwa neno hilo inatakiwa neno huyo. Si ndio eh? Inatakiwa liitwe neno huyo. Unajuaje? Yohana wakati anaandika Alichambua taratibu mpaka akafika kwenye Yesu kuja katika mwili, akaelezea. Ni mstari wa 14, mstari wa 14 Yohana. Hiyo hiyo 1:14. Anaendelea kumchambua huyu neno ambalo litashuka kama mvua inavyotoka juu, na yenyewe ikija itatimiza mapenzi yake, si ndio? Good. 1:14.
Yohana 1:14. Naye neno alifanyika mwili.
Naye neno. Sasa tunajua neno is not an object, is a person now. Huyo. Naye neno alifanyika mwili. Kwa huyu ni nani jamani? Yesu, si ndio? Good. Naye neno alifanyika mwili.
Akakaa kwetu.
Akakaa kwetu.
Nasi tukaona utukufu wake.
Nasi tukaona utukufu wake.
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Anamuita kama wa mwana pekee atokaye kwa, sawa. Kwa neno ni mwana, si ndio? Neno ni nani? Mwana. Tunaendelea kuna connect Na namna ilivyotimiza mapenzi yake, si ndio? Good. Angalia kwenye Warumi 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Warumi 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Warumi 1 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Warumi 1 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Paulo.
Paulo, mtumwa wa Yesu Kristo, aliitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu.
Sawa. Sawa. Ngoja, aihubiri injili ya Mungu. Pause. Injili ya Mungu, si ndio? Kama ingekuwa Biblia yangu napigia neno injili ya Mungu, the gospel of God. Injili ya Mungu iko wapi?
Ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu.
Oh, ngoja. Kwa injili ya Mungu kwa manabii ni ahadi, si ndio? Injili ya Mungu kwa manabii ni ahadi, si ndio? Aliyokwisha kuinena. Kwa how does God preach? Through people, si ndio? Kwenye Old Testament through prophets, kupitia manabii. Amekwisha kuiahidi. Kwa hiyo kule alizungumza kama nini? Ahadi. Sawa? Go.
Ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu.
Ngoja. Kwa yale ambayo manabii wameyasema yameandikwa, tunaita maandiko, ambayo ni nini? Mwanzo mpaka, kumbuka Warumi haikuwepo, si ndio? Wakati Paulo anaandika hapa, kitabu pekee ambacho kilikuwa mbele yake ni vipi? Mwanzo mpaka Malaki, si ndio? Anasoma hii, tunasoma ahadi iliyotimia. Sawa? Lakini anasoma ahadi. Kwa hiyo akisoma Isaya, anasoma katika Kristo utimilifu. Twende hapo.
Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika
Kwa hiyo injili ni habari za mwanae. Unakumbuka sasa eh? Sawa. Habari za nani? Sawa. Kwa hiyo kwenye inakubaliana na Yohana 1:14. Sawa? Sawa. Ya kwamba na huyo neno alifanyika mwili, akaja kwetu, tukaona utukufu wake. Mwana, sawa? Ehe.
Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Hiyo ni kwa jinsi ya mwili. Kwa Mungu hazai kwa jinsi ya mwili. Kwa anatofautisha kuzaliwa kwa Yesu kwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa kwa namna tofauti, sio kuzaliwa na Mariamu. Jamani, Mariamu ni mama wa Mungu. Sasa hivi tutaaibishwa na Paulo. Eh? Ngoja tuaibishe. Kwa amezaliwa kwa jinsi ya mwili. Is God a spirit?
Yes.
Does God has natural birth? No. How does God get birth? Oh, unajua Mungu hawezi kuzaliwa. Tuliza bo, za boli.
Mstari wa 4. Na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu.
Angalia, kwa kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu. Kwa mwana wa Mungu ni kwa uweza, si ndio? Sawa. Uweza gani?
Kwa jinsi ya Roho ya utakatifu.
Kwa jinsi ya Roho ya utakatifu. Nikisema Roho Mtakatifu ni sawa? Good.
Kwa ufufuo wa wafu.
Kwa ufufuo.
Wow.
Okay. Kwa mwana wa Mungu amefanyikaje? Kwa ufufuo wa nini? Good. Hallelujah. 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 Yule mtoto anafanya vizuri kuliko ninyi. Hallelujah. Yeah. Najua Bwana hukumu iko hapa hapa. Watoto wanatuhukumu na kwamba sisi hatuwezi kusema amen. Au mnafikiria sana? Wewe ziandike zitaconnect. Hallelujah. Tuko mpaka hapo eh? Umeona hapo eh? Umeona anapozaliwa? Akili yako itawaza, Inakuwaje? Angalia namna ambapo Paulo alisema kwenye Matendo ya Mitume. Ilikuwa ni ngapi hiyo? Matendo ya Mitume 13, 30 hamna. 13 mstari wa 13 mstari wa ngapi? Mstari wa 32. Soma 32.
Matendo ya Mitume 13:32. Na sisi tunahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa.
Na sisi tunahubiri ahadi njema ya ahadi ile habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa. Si unaona eh? Kwa kuna ahadi, si ndio? Waliopewa nani? Mababa. Sawa? Mababa hapo sio wakina Molel. Sawa? Sio wakina Swai mwanangu. Sio wakina Mrema. Hapa mababa specific ni Wayahudi. Kwa tayari anarifaa maandiko ya Agano la Kale ambapo waliona ahadi. Si ndio eh? Sawa. Including wakina Isaya. Sawa? Sawa.
Ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo.
Kwa ile ahadi imetimizwa, si ndio? Wametimizwa kwa watoto hao wazee. Kwenye mazingira hapa watoto hao sio sisi. Watoto hao ni waliokuwepo Yesu alipokuwa anakufa na kufufuka, si ndio? Sawa.
Kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili.
Ngoja. Kwa hiyo kwa kumfufua Yesu Mungu ametimiza ahadi yake. Kwa Mungu hadaiwi baada ya ufufuo. Kwa ahadi zote ambazo aliahidi utimilifu wake ni katika ufufuo wa Yesu Kristo. Deal done pale. Mungu anasema jamani, yote niliyoahidi nimemaliza. Haleluya. Twende taratibu hapo. Angalia sasa alivyotabiri utimilifu huo, alimtabiri nani au alitabiri nini? Atataja mtu mmoja aliyetabiri.
Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili.
Unajua Zaburi ya ngapi hiyo? Zaburi ya pili mstari wa 7. Sawa? Zaburi ya pili mstari wa 7 imeandikwaje? Soma hapo kwa sababu usiende Zaburi. Soma hapo kwanza kwa sababu jamaa amenukuu hiyo Zaburi. Daudi nani alikuwa vizuri? Paulo alikuwa vizuri. In fact Paulo alikuwa akisimama, unajua vitabu havikuwepo vingi enzi hizo eh? Scrolls zinakaa hekaluni. Kwa hiyo ukibamba mtu mtaani unabidi uteme mistari. Unaunganisha, naye asoma, nitakiwa ni unaunganisha kichwani kwangu kama Myahudi. Kama jamani, ndio maana Daudi ameandika kwenye Zaburi ya pili ya kwamba
Kama ilivyo katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ngoja. Kwa hiyo leo kuzaliwa hapo ni lini? Inaonekana kama ni present tense, lakini it was futuristic kwao. Unaona anasema imetimia. Wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Nani amezaliwa namna hiyo? Kama ni Kristo ndo amefufuliwa, maana yake Mungu anazaaje? Kwa ufufuo. Si ndio simeelezwa hapo eh? Aliwatimizia ahadi hiyo mababa kwa kumfufua Yesu Kristo. Ahadi inasemaje? Wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Done. Sawa? Sawa. Kwa Yesu amedhihirishwa kama mwana wa Mungu kwa kufufuka katika wafu. Ina maana angebaki makaburini sio mwana wa Mungu. Si ndio? Sio mwana wa Mungu. Eh? Kwa kama Yesu amezaliwa kama mwana wa Mungu kutoka kwenye ufufuo, na kanisa linazaliwaje? Eh? Eh? Kutoka kwenye ufufuo, si ndio? Kwa sababu tulipokufa alikufa pamoja na sisi, ndio eh? Alipofufuka tulifufuka pamoja naye, si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Kwa kufa kwake ni kufa kwetu. Ngoja, actually sisi ndio tulianza kufa. Alikufa pamoja na sisi. Lakini kufufuka alianza yeye. Tukafufuka pamoja naye. Tunajua tulichomwambukiza ni kufa. Alichotuambukiza ni ufufuo. Sio kama unaelewa eh? We were already dead. So he came to die with us. Amekuja kuiassociate na ufu wetu. Si ndio? Lakini akapigana kama sisi ndio tunaopigana kushinda mauti. Alafu akafufuka kwa ajili yetu. Kwa alipofufuka anatangazia nimeshinda nafasi yenu. Kama ambapo aliungana na sisi kwenye mauti, tumeungana naye kwenye ufufuo. Si ndio maana yake? Siko namna hiyo. Contribution kwenye redemption tuliotoa ni mauti yetu. We were already dead. Warumi 5:8.
Tungali wenye dhambi. Mwenye dhambi si ndio mfu? Eh? Lakini mbona wanahema mtaani? No. Hiyo ndo maana rahisi ya zombie. Walking dead. Kwa huhitaji kuchomwa chanjo uwe zombie. No, kama muamini Kristo, you are zombie because your spirit is dead. Though you are eating, but in the eyes of God. Sasa tukuangalie kwenye macho gani? Macho ya watu au macho ya Mungu? Ni macho ya nani yako halisi? Macho ya Mungu akimtazama muamini Yesu Kristo, maiti ni mbaya mwanangu. Nashukuru Yesu kwa kupokea. Kuonekana marehemu ni noma mbele ya macho ya Mungu. Kwa Mungu anasikitika akaona jamani, zombie in the street. Good news ni kwamba tunaweza kuwa transform, tunaweza kuwapa chanjo mazombi kwa watu by preaching the gospel. Hallelujah. Tunapohubiri Injili tunawafanya waliokuwa wamekufa wafufuke katika Kristo. Ndio maana hatuwezi kuacha hati, kwa sababu hawa wakifa wamepotea kabisa. Maana yake wanakufa wanapoteza oksijeni, hawawezi tena kupumua oksijeni. Na kwenye ng'ambo hiyo, kwenye maskani hiyo hawawezi kuwepo tena. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ili kila mtu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Si ndio? Asipotee bali awe na uzima wa milele. Ina maana walio katika dhambi wamekwisha potea. Si ndio? Na wakifa wanakuwa wamepotea kabisa. Kwa kama unataka kumpoteza ndugu yako, mhubirie Injili. Utampata. Utamuona tena. Haleluya. Na Paulo anaambia Wathesalonike kwa habari ya wanaokufa katika imani, don't worry man. Anasema na hamna haja ya kusikitika. Lakini ndugu yangu, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Eh? Eh? Hiyo upendi. Hapa anasemaje? Mungu hapendezwi, hafurahishwi na kifo cha mtu mwovu. Unajua kwa nini? Is a loss even to God. Ndio maana yafaa nini mtu kupata ulimwengu wote akapoteza nafsi yake? Umeelewa maana yake? Umeelewa how much God is so concerned about our redemption? Si ndio eh? Yuko concerned namna hiyo. Tulikuwa wapi? Kwa sababu mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo ndivyo namna Mungu anavyozaa, si ndio? Sawa. Na sisi tumezaliwaje? Namna hiyo hiyo. Ndio maana kwenye Waebrania 12 mstari wa 20 na ni Waebrania ngapi? Waebrania ngapi? Simasomaga hiyo kanisa la mzaliwa kwanza, amesahau wazaliwa kwanza. Hamwezi mkasahau. 10 na ngapi? Nacheki wanafunzi wangu kama notes zao zinazo. 12 mstari wa 23 na 24. Umeona? Nisomee basi.
Waebrania 12:23 na 24.
Ehe.
Mkutano mkuu wa kanisa, mkutano mkuu wa kanisa.
Tuanze 22. Bali ninyi, sema bali ninyi.
Bali ninyi.
Unajua unaposoma Matendo ya Mitume Waebrania huku nyuma inachambua hizo ahadi, wanyama walivyokuwa wanatolewa, si ndio eh? Kuhani alipokuwa anaingia. Alafu azungumza habari za tumekuaje, eh? Bali ninyi
Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni.
Mmeufikilia mlima Sayuni, si ndio?
Yeah.
Ehe.
Na mji wa Mungu aliye hai.
Na mji wa Mungu aliye hai.
Yerusalemu wa mbinguni.
Yerusalemu wa mbinguni, sio ya mbinguni. Twende taratibu.
Na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Na majeshi ya malaika elfu. Ehe.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Mkutano mkuu Mkutano mkuu na au wa kanisa?
Na.
Na kanisa.
Yeah.
Kwa hiyo na ni kai. Na kanisa la wazaliwa wa kwanza Walioandikwa mbinguni.
kwanza walioandikwa mbinguni.
Kwa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni ni nani? Ni believers. Sawa. Kwa wazaliwa wa kwanza kutokea wapi? Katika ufufuo wa Yesu Kristo. Si ndio? Si ndio? Haleluya. Zamani nilikuwa nafikiri sisi ni wazaliwa wa pili, Yesu ndio mzaliwa wa kwanza. No. Sisi tuko kama yeye. Ndio maana lugha anayotumia Paulo mzaliwa wa kwanza anatumia neno prototokos. A model that looks like every other product. Ndio prototokos.
Kwa kama tukienda kwenye show za magari, najua kama una ndoto tunakutengenezea hapa show za magari. Ukienda kwenye show za magari mapya, model, Harrier, new model imetoka. Imetoka, ukiambiwa, ukiagiza hiyo Harrier, unasema I want that. Haiwezi kuja tofauti na uliyoona kwenye model. Ina maana model ndio inayotumia kutengeneza multiplication. Sio kama umeelewa. Ndio maana Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Ufunuo wa Yohana anasema hivyo. Si ndio eh? Lakini sisi hatuiti mzaliwa wa pili, mzaliwa wa kwanza kama yeye alivyo. Ndio maana Yohana anasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Everything Christ has from resurrection. Sio alipokuwa anatembea mtaani, from resurrection. Unajua kuna tofauti kati ya Yesu aliyekufa na Yesu aliyefufuka. Yule aliyefufuka ndio tumefananishwa naye. That powerful one ambaye alikia akiingia kwenye nyumba habishi hodi, hapiti mlangoni. Mnakuta tu 18 huyu hapa. He was not restricted with anything. Hallelujah. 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 The same Jesus ndio anakaa ndani yako. Ndio maana reality of Christ in you ni power. Ukiwa robbed hiyo, huwezi cooperate kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yohana anasema mzaliwa wa kwanza. Nafikiri ni Yohana ngapi? Yohana ngapi hiyo? Ili tusome hiyo. Itusaidie kunazungumzia habari za kanisa. Ni Yohana 1, natafuta ni mstari wa ngapi? Ebeneza hujaiona? Na kama Benedict hajaiona basi itakuwa haipo. Mzaliwa wa kwanza toka kwenye wafu. Ni Ufunuo Yohana ngapi? 1:5. 1:5, yeah, 1:5.
Ufunuo.
Nasoma mstari wa kwanza kuanzia 4. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, zitokazo kwa roho saba walio mbele ya kiti cha enzi. Mstari wa 5, tena zitakazo kwa Yesu Kristo. Umeona Yesu Kristo? Yesu Kristo nani huyo? Shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Sasa pause. Usifikiri Yesu ni mkuu wa mfalme wa Uingereza. Nani atakuwa mkuu wa rais sasa? Pale hapa alikuwa anazungumza believers. Hallelujah. Kwa sababu tunatawala naye katika upya wa uzima. Tunaelewa eh? Good. Wapi? Duniani. Yohana 5 mstari wa 9, Ufunuo Yohana 5:9 ameelezea hiyo. 5:9 ameelezea hiyo. 5:9. 9 anasemaje? Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa. Si ndio Yesu anazungumza, anatajwa hapo eh? Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa who are the wafalme kwenye 1:5? Waamini, sawa? Sawa. Wanamiliki nini? Katika upya wa uzima. Haleluya. Sawa. Twende taratibu. Nilikuwa wapi kabla tujaja huko? Kwa mzaliwa wa kwanza, Kristo anaitwa mzaliwa wa kwanza na sisi tunaitwa kanisa la mzaliwa wa kwanza. The assembly of the firstborn. Kwa unaposoma Agano la Kale, wanapotabiri juu ya mzaliwa wa kwanza, walikuwa wanatabiri juu ya Kristo na uzao wake. Kwa sio mtoto wako wa kwanza. Sio David. Wala sio Deborah. Unaposoma katika maandiko ya Agano la Kale, influence inayopewa mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni unabii juu ya Kristo na kanisa lake. Ndio mzaliwa wa kwanza. Kwa hizo sadaka za mzaliwa wa kwanza mnazoweka utoze. Kwa sadaka zinazotolewa za mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni figurative ya kufa kwa Yesu Kristo, ili wazaliwe wengi ambao wanaitwa first from the death, first born from resurrection. Oh God. Nitaelezea.
Tumesema hivi, mzaliwa kwanza alipokufa wakazaliwa wengi, si ni sawa? Si ndio church inavyozaliwa? Church maana yake those that resemble Christ, si ndio? Ndugu zake, si ndio? Yesu alipofuka anasemaje? Anasema twendeni zetu. Anasema kwa baba yetu ambaye ni baba yenu, si ndio? Kwa Yesu anajiidentify na sisi kama watoto wa baba mmoja, si ndio? Sawa? Tunaitwa prototokos, kuzaliwa kutoka kwa wapi? Wafu kama yeye, si ndio? Kwa church tumekubaliana tangu tulipoanza ni zao la ufufuo, si ndio? Maana yake bila ufufuo hamna kanisa, si ndio? Na hamna msamaha wa dhambi. Kwenye Wakorintho wa kwanza 15 anasema kama Kristo hakufufuka basi mngalimo kwenye dhambi zenu. Maana kama amefufuka maana yake hatuko kwenye dhambi. Maana yake mbele ya Mungu tunahesabiwa haki. Tunaitwa watoto wake. We have his full inheritance. We deserve because of Christ. Ndio kuhesabiwa haki. Kwa Mungu ana count we are right with him because of Christ. Si ndio sawa? Good. Sasa huyu mzaliwa wa kwanza anatolewaje? Ndio maana anaitwa mwana pekee. Monogenes, the only begotten with Father. It means he is the first. Si ndio maana yake? Si ndio? Lakini alipotolewa ndo akazaliwa kama mwana wa Mungu kutoka kwenye wafu. Si ndio? Yohana 12:24. Tutaanza 23. Yesu wakati anazungumza kufa kwake alitumia lugha ya kuzaa. Anasema, man, if I die, I'll be many. Si kama nimeeleweka vizuri. Hajasema will be many, I'll be many. Maana yake one in many. Yes, ndio maana yake. Nikifa nitakuwa mwingi. Na nakosa Kiswahili fasaha. Nikifa tutakuwa wengi ni tofauti na nikifa nitakuwa mwingi. Ni tofauti. Nikifa tutakuwa wengi na nikifa tutakuwa wengi, nitakuwa mwingi au nitakuwa wengi? Watafutia Kiingereza Kiswahili kinachofaa. Nikifa tutakuwa mwingi au nitakuwa mwingi? Nikifa nitakuwa mwingi. Maana yake nitakuwa kila mahali. Kama mtaka mniue Yerusalemu sasa hivi ni ngumu. Mkinikamata huku natokea huku. Mkimfunga Petro anaibuka Filipo. Mkimkamata Filipo anaibuka Yakobo. It's the same message, the same operation, the same power. His reason. Nimekuwa mwingi. Is that possible? Eh? Good. Sasa twende sasa. Yohana 14:23. 12:23 na 24.
Yohana 12:23 na 24. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu.
Saa imefika Atukuzwe mwana wa Adamu.
Amin, amin.
Unajua kutukuzwa kwake? Ufufuo, si ndio? Yes. Ndio maana tunasema kwenye Luka 24 mstari wa 26 anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Utukufu ni nomino. Kitenzi chake ni nini? Kutukuzwa, si ndio? Okay, sawa. Kwa alikuwa anazungumza ufufuo hapo. Saa imefika mwana atukuzwe, si ndio? Kwa ufufuo, si ndio?
Ndio.
Yes.
24.
24 anasemaje?
Amin, amin nawaambia.
Amin, amin nawaambia. Surely, surely, very true. Hallelujah. Maana hii ni ngoma yenyewe, si ndio? Sawa. Ndio amin, amin nawaambia. Ni msisitizo.
Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi.
Twende kwenye mbegu sasa. Mnakumbuka Isaya, nani? Isaya Mbegu Chembe. Mvua simenyesha. Kwa chembe lazima ifanye nini? Good. Alafu ndo lazima izae, si ndio? Na lazima itazaa, si ndio maana yake? Ahadi ni kwamba itatimiza yale iliyo good.
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo Peke yake.
Sawa. Peke yake. Umeona peke Inakaa hali hiyo hiyo peke Inakaa hali hiyo peke Is that wise now?
yake. yake. yake.
Kwa wisdom of God is the resurrection of Jesus Christ. Kwa nini? Kwa sababu ikibaki hiyo hiyo ni loss. Sasa una preserve ni pekee, bakiza. Sasa hekima ya Mungu, kufa kwake na kufufuka kwake ni uzazi mwingi. Si ndio maana yake? Si ndio
Yes.
So tunza mzaliwa wako wa kwanza.
Wanaambiwaje kwenye maandiko ya Agano la Kale? Musa anaambiaje? Watoe mzaliwa wa kwanza. Sio tunza mzaliwa wa kwanza, toa mzaliwa wa kwanza. Ilikuwa ni lugha death of Jesus. Why? Ukitunza haizai. Peleka ikafe, alafu kipeleka inakuwa sadaka za kuteketezwa madhabahuni. Haleluya. Unasoma Agano la Kale kwa lugha ya nini? Ya Kristo. Usomi kwa lugha la mambo ya kifamilia yako, kuvunja laana za ukoo. Kama iliandikwa Agano lote la Kale kwa ajili ya mtoto wako festival, wasio na watoto inakuwaje? Inakuwa haiwatendei nini? Haki. Si ndio eh? Sasa kwa mfano unahubiri habari za mzaliwa wa kwanza kama ni mtoto kweli. Asiye na mtoto hani huu Mungu anaupe. Na kama alikuwa analaumu kwa tasa, atalaumu maradufu. Sasa mambo gani haya? Na mimi nataka nitoe mzaliwa wa kwanza nikate shida kwenye familia yetu. Na hana. Kumwambia akatoe kondoo au? Kati umemtoa mtoto. Na mtoto huwezi kumtoa na exchange na sadaka yangu. Acha bangi. Ehe, soma sasa 24. Anasema inakaa hali hiyo hiyo, si ndio? Good. Hakuna mkulima hapo sasa alikuwa anatupeleka SUA hapa.
Bali ikifa,
A wise agriculturist does not eat mbegu. He let it die in the ground. So 3 days in the ground was God's business. Investment, multiplication. So God know how to invest, man. One for many. Mungu anajua kuinvest ati. Investment ya Mungu ni katika ufufuo. Hallelujah. Hey.
Bali ikifa hutoa mazao mengi mengi.
Ikifa hutoa mazao mengi. Hutoa mazao mengi. Yesu alikuwa anazungumza nini? Kufa kwake. Ndio maana alikuwa anaambia yafaa mimi niende. Umeona eh? Wanafunzi wanasema no, usiende Bwana, tumekuzoea huku mtaani, tunakuenjoy sana. Yafaa mimi niende. Maana yake in this state I won't be able to multiply. Lakini acha niende. Hiyo ndio faida ya kwenda. Na Yesu akizungumza kwenda kabla hajafa alikuwa anazungumza kufa kwake. Yafaa mimi niende. Alafu atakapokuja huyu roho, huyu roho anapatikanaje? Kwa ufufuo. Ndio maana Yohana anasema, anaandika, anasema na itatoka ndani yao chemchemi ya uzima, akizungumza habari za roho aliyetolewa baada ya kufufuka Yesu Kristo. Si ndio maana yake? Kwa nini Kristo amemultiply? Kwa sababu Allos Parakletos anaishi ndani yetu. Allos maana yake nini? The same one. Aliyekufa ndiye aliyeishi ndani yetu katika roho, not as a physical being but as a spirit in us. Bwana asifiwe. Did Jesus multiply himself? Yes, where? Ndani yetu. Mungu anakaa ndani yetu katika roho. That's multiplication. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu akituona anaona asili yake ndani yetu. Kosa walilonalo wa Kristo, hawaoni asili ya Mungu ndani yao. Ndio maana hawatoi asili ya uungu nje. Wanaishia kutoa kisichokuwa cha kwao. Na kinachozuia hiyo ni mafundisho yasiyomfunua Kristo ndani yao. Yanafunua mambo mengine. Umeona shida eh? Ehe. Kwa hiyo ndio maana sasa hiyo ni 10 na ngapi? 12, si ndio eh? Mstari wa ngapi?
24.
Kwenye hiyo Yohana hiyo 10 na ilikuwa ni 12:24. Kwenye 20 na pale anaposema kazi nizifanyazo naam watazifanya na kubwa kuliko hizo, maana naenda kwa Baba. Fast. Nani anakumbuka? Eh? Ni 10 na ngapi? Yohana 10 na ngapi? 14:12, sawa. Soma hiyo 14:12. Yesu anazungumza zao la ufufuo wake.
Yohana 14:12.
14:12.
Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya.
Umeona uzuri wa multiplication? Yeye aniamini, anaamini nini? Kufa na kufufuka kwake. Si ndio? Si anayeamini kufa na kufufuka kwake si anakaliwa na Roho, si ndio maana yake? Sawa.
Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi atazifanya. Ina maana kama wasingezaliwa waamini kwenye ufufuo wake, ina maana yake nini? Kazi ingebaki inafanyika na mtu huyu mmoja. Umeona hasara iliyopo? Sawa. Lakini kwa sababu sasa yeye amefufuka na watu wamemwamini, alipoaminiwa wengi wakazaliwa, wanaweza kufanya kazi zake. Ndio maana mitume waliokuwa na hofu immediately wanakuwa na ujasiri kama Yesu Kristo baada ya kupokea huyo Roho. Unakuta Petro, the coward man, ambaye kijakazi alimwambia uko pamoja naye, akakala kona, kakana mara tatu. This time anawaambia, oya, hukumuni nyinyi wenyewe, tumtii Mungu au tuwatii wanadamu? Alafu akawanyoshea, akasema wakampiga, akatokea tena kanyosha kwenye baraza. The same guy aliyekimbia mpaka kijakazi. Sasa hivi anasimama na kusema, mnatakaje? Haleluya. Haleluya. Tayari wanasikia, mbona matukio ya Yesu yanaendelea? Tunasikia kiwete anatembea mtaa mwingine. Inakuwaje? Huyu Yesu kafa kweli? Hajafa, anaishi ndani yao, ndani yetu. Haleluya. He's no longer limited. Without resurrection there is limitation. After resurrection, unlimited presence of God is in the world. Si kama unaelewa eh? Hiyo ndio zao la ufufuo. Hilo ndio aina ya kanisa Yesu alikuwa analiona kabla hajafa kwake. Alikuwa anaona production ya watu ambao kazi alizokuwa anazifanya atazifanya, maana naenda kwa Baba. Alipokuwa anasema naenda kwa Baba, alikuwa hajafa bado. Kukwenda kwa Baba ilikuwa ni kufa na kufufuka kwake. Haleluya. Haleluya. Ndio maana alipofufuka unaona mambo yalikuwa yanafanyika. Tayari huyo Yesu yupo, lakini yupo ndani yao. Ndio maana walipoenda kwa yule kiwete, akamwambia tukupacho tulicho nacho ndicho tukupacho. They own the presence of God. Wanasema kwa jina la Yesu tulicho nacho ndio hicho. This is ownership, man. I own God now in me. Wewe unataka hela? Mwanangu, kwa kweli mpunga sina. Ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kama mpunga ungekuwa nao maana yake angekuwa na miliki, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kama hela angekuwa nao maana yake angemiliki, angemwambia nilicho nacho ndicho hichi, chukua 500. Lakini kwa kweli fedha na dhahabu ni hii ikaa. No, hakuna metii. Lakini kwa habari ya uhakika wa Mungu ndani yangu ni hivi, kwa jina la huyo ninaye huyo, I own that, simama uende. Haleluya. Haleluya. Umeona ilivyokuwa ina operate eh? Okay. That is a production of church. Now hilo linaitwa kanisa la Kristo. Hiyo ndio mbegu iliyotua juu ya nchi. Alafu siku ya tatu ikafufuka. Ilipofufuka, kazi ya Baba imeisha, imefanikiwa. Na ndio maana anasema ahadi aliyopewa mababa imefanya nini? Imetimizwa. Mimi leo nimekuzaa ni lugha ya kusema Yesu anafufuka katika wafu. Na kwa sababu amezaliwa katika wafu, wote walioamini ni wazaliwa wa kwanza pamoja na yeye. Si sawa eh? Kwa linaitwa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kwa wote wanaomwamini Yesu Kristo inaitwa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Mkutano ambao hawa wanaosema mkutano sio wanaokutana kwenye local church kama hivi. Ni all body of believers. Ni mwili wote wa Kristo. Umeelewa sasa eh? Haleluya. Umeelewa perspective ya Isaya kanisa lilivyotengenezwa? Yeah. Kwa anataja kufa kwa Yesu Kristo kama vile mbegu juu ya nchi kufanya nini? Kutua, kuwekwa chini, alafu ikazaa.